Wahubiri wa Injili wanaoangazia mafundisho ya Injili ya ustawi wamepewa tahadhari, huku kundi jipya la wahubiri likiipa kipaumbele kujenga jamii za kanisa zinazozingatia ustawi wa jumla wa waumini. Na kulingana na kiongozi wa EM Global, Mtumishi Ezekiel Mutisya, kumekuwepo na mapengo makubwa katika jinsi makanisa ya kisasa yanavyofanya kazi. Na akizungumza katika mkutano wa maandalizi ya kongamano kubwa la uwezeshaji, Mtumishi Ezekiel Mutisya amesema kwamba kuna juhudi ya kubadilisha mtazamo ambao kwa mujibu wa wahubiri unakuwa kichocheo kikuu cha kumtoa mtu katika umaskini na kutambua kwamba kanisa si utumwa bali ni njia ya waumini kubadilishana mawazo na kukua pamoja. Vilevile amesema kwamba kuna msukumo wa kuwa na mazungumzo ya muda mrefu yanayolenga kampeni ya kitaifa inayolenga kusukuma ujumbe na usawa miongoni mwa waumini ili kuunda makundi yanayozungumzia ustawi wa usawa.
Changing the minds of people
In many churches watu wamekuwa wanafundishwa neno lakini wanabaki pale pale chini. So in EM Global Wings Foundation, we will be teaching people on how they should do things.
Truly speaking, for us to be able to engineer change in our community, we will need changing of our mindset. And changing of the mindset is not just about a person. It's actually about a community. It's not about a person. It goes beyond a person to a family. And then from a family, it goes to the community.
of God. And thank you, Pastor Ezekiel, for taking bold move.